ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Wapenzi watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable Television, karibuni sana katika kipindi chetu hiki, katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya kukumbushana katika yale mambo ambayo yanafungamana na dini yetu au mambo ambayo yanafungamana na miamala mbalimbali ambayo tutakuwa tunaifanya sisi katika dunia hii na katika ulimwengu huu. Wasikilizaji wetu watukufu, kama tunavyofahamu utaratibu wa vipindi vyetu hivi wa kila Ijumaa au kila mwisho wa Ijumaa mwisho wa mwezi au kila Ijumaa ambayo ipo ndani ya mwezi, tunakaribisha wageni wetu tofauti tofauti kwa ajili ya kupeana faida mbalimbali. Leo kama mwendelezo tu au kama kawaida yetu, tutakuwa tunaye mgeni wetu mtukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi, anaitwa Sheikh Ibrahim Sami Hawash. Sheikh Ibrahim Sami Hawash kutokea nchini Masri. Atakuwa pamoja nasi insha Allah Taala kwa ajili ya kutupa faida mbalimbali ambazo zitahuisha nyoyo zetu. Maudhui yetu au kabla ya kutajieni wapenzi watazamaji wetu maudhui ambayo tutakwenda nayo ndani ya kipindi chetu hiki, tumkaribishe mgeni wetu, kisha tumuombe kusalimieni watazamaji wetu, kisha baada ya hapo tena tutatanguliza anwani ambayo tunakwenda nayo, kisha tutaitanguliza kwa shekhe wetu ili tuanze kupeana faida kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marhaba bika sheikhana, nurahibu bika kathira fi hadha albarnamaj wa fi Zanzibar Cable Television.
أهلا مرحبا. أهلا وسهلا ومرحبا.
Natlubu minkum an tusallima ala mushahidina alkiram. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، ووحد ربه وعرف به ودعا الناس إليه. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم. أما بعد، إخواني المشاهدين والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم في بداية الأمر، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في بداية هذا البرنامج، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا ويوفقكم جميعا إلى ما فيه رضاه.
Wa alaykum salam wa barakatuh. Amin ya rabbal alamin.
آمين يا رب العالمين.
Jazakallahu khair.
جزاك الله خير.
Wasikilizaji wapenzi watazamaji watukufu, Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Sami Hawash ameanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi, kisha akawakukaribisheni watazamaji wetu watukufu katika kipindi chetu hiki, na akatuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe katika kuyafanya yale mambo ambayo yatatuletea au yatatupatisha radhi zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watazamaji wetu, baada ya kupata mkaribisho huu na baada ya kumkaribisha Sheikh na baada ya kusalimieni Sheikh, moja kwa moja insha Allah Taala tutaitanguliza anwani ya maudhui yetu ambayo tutakwenda nayo ndani ya muda wetu huu. Anwani yetu ni anwani inasema atajiru saduq ma'a nabiyina wasiddiqin, maana yake mfanya biashara aliyemkweli. Mfanya biashara aliyemkweli, basi huyu atakuwa pamoja na manabii, lakini vile vile atakuwa pamoja na wale wa kweli. Kwa hivyo hii ndio topic yetu. Mfanya biashara mkweli atakuwa pamoja na manabii, atakuwa pamoja na siddiqina, wale waliokuwa wa kweli na wenye kusadikisha. Kwanza, kwa vile anwani yetu inazungumzia masala mazima ya mfanyabiashara aliyemkweli, tujue kwanza huyu mfanyabiashara ni upi, lakini vile vile tutake kujua huu kweli ndio kitu gani. Kwanza tutamuuliza Sheikh wetu swala hili atufahamishe mfanyabiashara pamoja na huyu mkweli ndio nani, kisha baadaye tena tutaanza kuingia katika maudhui kupata faida mbili tatu ambazo zimo ndani yake.
شيخنا الكريم، نطلب منكم أن تعرف لنا أو أن تخبرنا وترشدنا حول التاجر، من التاجر المقصود في عنوان الذي نحن بصدده، ثم بعد ذلك نريد أن نعرف الصدق، ما المقصود بالصدق؟ أيوة، هذا نطلب منكم أن تعرفنا.
نعم.
تمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الحمد والصلاة والسلام والثناء على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. التاجر هو الذي يمتهن مهنة التجارة، الذي يبيع ويشتري ويتكسب من وراء هذا البيع وهذا الشراء، يقتات ويأكل من هذا العمل من البيع والشراء. وهذا البائع وهذا التاجر مأمور بالصدق ومأمور بالمعاملة الطيبة الحسنة مع من يتعامل معه من المشترين. وأفضل وأعظم خلق يتخلق به هذا التاجر هو الصدق، الصدق في معاملته مع من يتعامل معه.
تمام. Anatuambia Sheikh Ibrahim hapa kwamba mfanya biashara tulimuuliza kwamba ni nani huyu mfanya biashara, akatueleza kwamba mfanya biashara ni yule ambaye anafanya kazi nzima ya kuuza na kununua, ambaye anauza na kununua, na hili la kuuza na kununua ndiyo chumo lake. Maana yake amefanya jambo hili kwamba ndiyo chumo lake, maana yake yeye anaishi kupitia hii kadhia ya kuuza na kununua, maana yake yeye atakuwa anafanya biashara katika namna kama hiyo. Na akatuambia kwamba huyu mfanya biashara naye ameamrishwa katika sheria anatakiwa ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri katika kule kuamiliana na wale ambao anafanya biashara nao, maanake wateja wake au wafanya biashara wenzake. Maanake anatakiwa awe na muamala mzuri, na katika miamala mizuri ambayo huyu, yani maingiliano au mfungamano mzuri wa huyu mfanya biashara ambao anatakiwa awe nao katika kazi yake ya kufanya biashara, basi ni swala zima la kuwa mkweli. Jambo la ukweli ni jambo muhimu ambalo mfanya biashara anatakiwa afungamane nalo.
أما عن الصدق فإن الصدق هو قول الحقيقة، أن يقول الإنسان الحقيقة، أو هو مطابقة الكلام للواقع.
Tamam. Naam.
الصدق قول الحقيقة أو مطابقة الكلام للواقع. والصدق هو فضيلة من الفضائل، وهو من مكارم الأخلاق ومن شيم الرجال، وصفة من صفات المتقين.
Naam. Anatuambia Sheikh Ibrahim hapa ya kwamba ukweli maana yake ni kule kuafikiana, ni kule kuendana maneno pamoja na uhalisia ulivyo. Maanake kusema kile kitu ambacho mutabaqatu alwaqi, maanake kiendane na uhalisia. Maanake mtu aseme kitu ambacho kipo katika uhalisia kama vilivyo. Ama akisema kitu ambacho kipo kinyume cha uhalisia, basi hiyo haitozingatiwa kwamba ni ukweli, maana yake itakuwa kitu hicho ni uongo. Lakini vile vile akatuambia pia kwamba ukweli ni kusema haq, qaulul haq, maana yake kusema kauli ya haki, kauli ya ukweli. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya ukweli ambayo anatuambia hii ukweli ni katika tabia njema na ni katika sifa ambazo anajipamba nazo watu ambao wanatakiwa wawe katika sifa ya ubinadamu au sifa ya rujulia, maana yake sifa ya njema ambazo anatakiwa mtu awe nazo. Naam.
وهذا الصدق يكون سببا لسعادة الإنسان في الدنيا والآخرة. قال الله سبحانه وتعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. لذا أمر الله تبارك وتعالى به أهل الإيمان فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Naam. Na huu kweli ni katika sifa njema na katika tabia nzuri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifia watu na amewataka watu waseme ukweli. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha kwamba semeni ukweli, lakini vile vile muwe pamoja na wale wa kweli.
والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم رغبنا وأوصى صلوات ربي وسلامه عليه بالصدق، فقال كما في الحديث: عليكم بالصدق فإنه يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا.
Na Rasulullahi salawatullahi wasalamuhu alaihi pia naye ametupendezesha, ametuhimiza, ametuhamasisha kuwa wa kweli. Tujipambe na hii sifa ya ukweli. Na katika uthibitisho wa hili himizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza kuwa wa kweli ni ile kauli yake sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba hakika ya ukweli unaongoza katika wema, hakika ya ukweli unaongoza katika wema, na hakika ya wema unaongoza katika pepo. Na hatoacha mtu kuwa mkweli mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mkweli. Na uongo kinyume cha ukweli, ambao huu uongo unaongoza katika uovu, na uovu unapelekea mtu kwenda katika moto. Allah tulinde. Na hatoacha mtu kujipamba na sifa ya uongo mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu huyu ni muongo. Naam.
وعكس الصدق الكذب، وهذا الكذب حذرنا منه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وهي صفة مذمومة.
Sallallahu alaihi wasallam. Na kinyume cha ukweli maana yake ni uongo, na uongo ni sifa mbaya, sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha nayo kama tulivyoona katika hadithi iliyotangulia. Na hii uongo unazingatiwa ni katika sifa zenye kuchukiza, maana yake ni madhmuma, mbaya. Naam.
والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بين أن الكذب علامة من علامات النفاق،
Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba uongo ni alama miongoni mwa alama za unafiki.
فقال صلى الله عليه وسلم كما في الحديث: آية المنافق ثلاث، يعني علامة المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha hii sifa ya uongo kwamba inaingia katika sifa za unafiki, ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema aya au alama au dalili za mtu mnafiki ni tatu. Akisema huongopa, maana yake akisema, akizungumza husema la uongo, husema maneno ambayo sio ya kweli, yanaenda kinyume na uhalisia wa mambo, maana yake ndo anasema uongo. Lakini vile vile akiaminiwa anafanya khiana, na akiaminiwa anafanya khiana. Akizungumza anasema uongo, na akiaminiwa anafanya khiana. Na akiahidiwa au akiahidi basi anakuwa anahalifu, maana yake anakwenda kinyume na ile ahadi ambayo ameiweka. Hizi ni katika sifa tatu ambazo mtu akijipamba nazo, akisifika nazo, maana yake atakuwa ana alama katika alama za unafiki ambazo Mtume amezitaja. Moja kati ya hizi tatu ni hii mtu kusema uongo.
وعندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أيكون المؤمن جبانا؟
Sallallahu alaihi wasallam.
قال: نعم. فقيل: أيكون المؤمن بخيلا يا رسول الله؟ فقال: نعم. فقيل: أيكون المؤمن كذابا؟ قال: لا، فلا يكذب المسلم أبدا.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa, hivi mu'min anaweza kuwa moga, anaogopa yani? Mtume salama akasema ndiyo, naam, kweli mu'min anaweza akawa moga. Akaulizwa tena, hivi mu'min anaweza kuwa muongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ayakunu mu'min jabana wa thani bakhil.
بخيلا.
Naam, mu'min anaweza kuwa moga, anaweza kuwa moga. Akasema tena, je, mu'min anaweza kuwa mbakhili? Mtume salama akajibu naam, mu'min anaweza kuwa bakhili. Lakini vile vile akaulizwa tena, je, mu'min anaweza kuwa muongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mu'min hawezi kuwa muongo, hawezekani mu'min awe muongo, kwa sababu uongo ni katika tabia mbaya. Anaweza kuwa moga, anaweza kuwa bakhili, lakini muongo hawezi kuwa muongo hata siku moja. Naam.
هذا هو الصدق باختصار.
Huu ndio ukweli kwa ufupi. Wapenzi tamam inshallah. Wapenzi watazamaji wetu watukufu, hapa tumemwona Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Sami Hawash hafidhahullahu taala katika kutujibu swala letu ambalo tumelielekeza kwake, ambalo limetaka au tumetaka kufahamu na kujua makusudio ya mfanyabiashara, lakini vile vile makusudio ya ukweli. Alhamdulillah, ameshatujibu tayari. Sasa hivi tupate nafasi ya kumuuliza swala jingine ili tuzidi kupata faida kutoka kwake. Na swala sasa hivi ambalo nitalielekeza kwa Sheikh Ibrahim, nitataka kujua nafasi ya huyu mfanyabiashara ambaye ni mkweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani cheo chake, atakuwa ana daraja gani huyu mfanyabiashara mkweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili ndio swala ambalo nitalitanguliza kwa fadhila Sheikh hivi sasa. Fadhila Sheikh, nurida an na'rifa manzilata at-tajir as-sadiq, at-tajir as-saduq, yani ma manzilatuhu inda Allah subhanahu wa ta'ala.
نعم. التاجر الصدوق الذي يصدق الناس في المعاملة ويتقي الله سبحانه وتعالى في معاملته، لا شك أن له منزلة عند الله تبارك وتعالى. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: التاجر الصدوق مع النبيين والصديقين والشهداء.
Sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka huyu mfanyabiashara ambaye ni mkweli, ambaye anasema ukweli pamoja na watu, anasema ukweli watu anapozungumza nao katika biashara yake, katika muamala wake, ana nafasi kubwa mbele ya Allah. Maana yake ana nafasi ya juu, ana daraja, ana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema kwamba mfanya biashara as-saduq ambaye ni mkweli, basi huyu atakuwa pamoja na mitume manabii, lakini vile vile atakuwa pamoja na as-siddiqin, pamoja na wale wa kweli. Atakuwa pamoja na mitume, lakini vile vile atakuwa pamoja na wa kweli. Nani huyo? Huyu mfanya biashara ambaye ni mkweli. Naam Sheikh
ليس هذا فحسب، بل إن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: التاجر الصدوق في ظل عرش الرحمن يوم القيامة.
sallallahu alaihi wasallam. Si hili tu kwamba atakuwa pamoja na mitume na masiddiqina na wakweli, si hili tu peke yake, bali mfanyabiashara mkweli atakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama.
بل إن أطيب الكسب هو كسب التجار، كما أخبر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الحديث فقال: إن أطيب الكسب كسب التجار الذين إذا حدثوا لم يكذبوا، وإذا وعدوا لم يخلفوا، وإذا اؤتمنوا لم يخونوا، وإذا اشتروا لم يذموا، وإذا باعوا لم يطروا، وإذا كان عليهم لم يمطلوا، وإذا كان لهم لم يعسروا.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametaja na ametuelezea kwamba hakika ya chumo lilokuwa bora na chumo lilokuwa tukufu kabisa ni katika chumo la mfanya biashara ambaye huyu tunayezungumza hapa, yani mfanya biashara ambaye ni mkweli, mfanya biashara ambaye ni mkweli, mfanya biashara ambaye anapouza basi anakuwa mkweli, anakuwa hafanyi khiana wala anakuwa hafanyi hadaa yoyote, lakini vile vile anakuwa hafanyi uzito watu, maana yake anafanya wepesi, lakini vile vile anakuwa havuki mipaka, anakuwa havuki mipaka katika kuuza kwake, bali yupo katika mstari ule ule ambao amewekewa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfanya biashara huyu basi chumo lake ambalo analipata ni katika machumo yaliyokuwa ya halali daraja ya juu kabisa, maana yake ni katika machumo matukufu. Naam.
ولقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم لنا أروع الأمثلة لصدق وأمانة المتعاقدين، يعني البائع والمشتري.
Sallallahu alaihi wasallam.
وضرب لذلك مثالا كما في الحديث: اشترى رجل من رجل عقارا، فوجد الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب، فذهب إلى الذي اشترى منه العقار فقال له، يعني فيما معنى الحديث: لقد وجدت هذه الجرة في هذا العقار. فقال الذي باعه العقار: لقد بعتك الأرض بما فيها. فقال الرجل: وأنا اشتريت الأرض. فتحاكما إلى رجل فقال لهما: ألكما غلام أو ألكما ولد؟ فقال أحدهما: لي ولد، وقال الآخر: عندي جارية. فقال: أنكحوا الغلام الجارية وأنفقا على أنفسهما وتصدقا.
Naam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupigia mfano bora kabisa na mfano mzuri kabisa katika kuona namna gani mfanya biashara anakuwa mkweli. Katika mifano ambayo katupigia ni ile hadithi ambayo imesimuliwa kutoka kwake yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu wawili waliuziana, maana yake waliuziana ardhi. Hatimaye yule aliyenunua ile ardhi, katika ile ardhi akakuta ni kama tuseme kama kijimtungi hivi, mtungi ambao ndani yake ilikuwa kuna mali, kama kuna dhahabu ndani yake. Yani kakuta kitu ambacho kilikuwa kimefukiwa katika ile ardhi, alicho ndani ya kile kitu kilichofukiwa mna mali ambayo ni dhahabu au kitu kama hicho ambacho kina thamani kabisa. Basi huyu mtu alipokuta akamfata yule muuzaji wake akamwambia, katika ardhi ulioniuzia nimekuta mali imefukiwa chini, mali yenyewe ni hii hapa, kwa hivyo chukua mali yako. Yule muuzaji akasema, hapana, mimi nimekuuzia ardhi, maana yake nimekuuzia na kilichomo katika ardhi, kwa hivyo hiyo si ya kwangu, kwa hivyo maana yake chukua wewe. Kwa hivyo mzozo ukaanza. Yule aliyenunua ile ardhi akaikuta ile mali, anamwambia chukua mali yako, na muuzaji akasema mimi nishakuuzia ardhi na kilichomo ndani yake, kwa hivyo hiyo mali chukua mwenyewe. Kwa hivyo mzozo ukapita baina yao, kila mmoja haitaki ile mali, anajua hii ni haki ya mwenzake, si haki yake yeye. Hakadha. Basi wakaenda kwa mtu katika mahakimu ambaye wamemfanya kwamba ni hakimu au wahukumie ile kesi ambayo wao walikuwa wanayo. Basi yule hakimu akawauliza, hivi mnao watoto nyinyi? Naam. Akajibu mmoja wao akasema ndiyo, mimi ninaye mtoto wa kiume, na yule mwingine akasema naam, mimi ninaye mtoto wa kike. Kilichofanyika pale, yule hakimu akamwambia yule mwenye mtoto wa kike na wa kiume kwamba muozeshe huyu, maana yake waoane hawa watoto, waozesheni, waoane. Wakisha kuoana, hii mali ambayo nyinyi kila mmoja haitaki, anataka apate mwenzake, basi wapeni hawa watoto, maana yake wao ndio iwanufaishe katika matumizi yao. Naam.
نعم، هذه المعاملة الصادقة التي تكون بين البائع والمشتري هي من أفضل الأعمال التي يتقرب بها المسلم إلى الله تبارك وتعالى.
Na huu muamala mzuri, mfungamano mzuri baina ya muuzaji na baina ya mnunuaji ni katika mfungamano ambao utamkurubisha mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ni kitu ambacho kina daraja ambayo yule ambaye ataifanya jambo hili basi litamfanya mtu huyu awe na nafasi mbele ya Allah, maana yake awe na utukufu, awe na cheo, awe ni mcha Mungu. Naam.
الفاروق عمر رضي الله عنه وأرضاه يجلس مع صحابته، مع أحد الصحابة في يوم من الأيام، فيسألهم سؤالا، يقول لهم: من يصف لي الورع أو من هو الورع؟ فقال أحدهم: أهل الصلاة يا أمير المؤمنين. فقال: لا، يصلي البر والفاجر. فقال آخر: أهل الصيام يا أمير المؤمنين. فقال: لا، يصوم البر والفاجر، ويتصدق البر والفاجر، ويحج البر والفاجر، ولا يتصدقن أقوام لا خلاق لهم. لكن من يصف لي الورع؟ فقالوا: لا ندري يا أمير المؤمنين. فقال أمير المؤمنين عمر ابن الخطاب رضي الله عنه: الورع من إن عاملته بالدرهم والدينار صدق.
Tamam. Saidina Umar radhiallahu anhu alikaa siku moja pamoja na masahaba na wale wafuasi wake, watu wake alipokaa nao akawauliza kuhusiana na nani mtu ambaye ni wari. Wari maana yake mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye mwenye kujiepusha na maasi na mwenye kujiepusha na mambo ya shubha ni wari. Kwa hivyo ndi nani huyu wari? Wale watu wake ambao alikuwa nao wakamwambia ware ni yule ambaye anafunga, ware ni yule ambaye anasali, ware ni yule ambaye anahiji, ware yani wakamtajia vitu tofauti tofauti. Lakini Sayyidina Umar katika kila akitajiwa haya yote alikuwa anajibu, anasema kwamba hizo ambazo mnataja si haingii katika mtu ambaye atakuwa ni ware. Kwa sababu gani? Kwa sababu muovu na mwema, hayo wanafanya. Kama kusali, mtu muovu na mtu mwema wote wanasali. Kuhiji, mwema na muovu wote wanahiji. Sadaka, wema na wote wanafanya hao. Lakini hasa mtu ambaye ni ware ni nani? Ni nani? Ni nani hasa? Naam. Madha ajabahum Sayyidina Umar lilware?
فقال سيدنا عمر: الورع من إن عاملته بالدرهم والدينار صدق.
Aywa. Tamam. Na Sayyidina Umar akawajibu na akawaambia, alwari ni yule ambaye ikiwa utamfanyia muamala katika kuuza na kununua, sawa sawa, ikiwa katika dinar na dirham, maana katika pesa, yani aina ya pesa. Kwa hivyo ukiwa ukifanya naye muamala katika kuuza na kununua, basi sadaka, anakuwa anasadikisha, anakuwa ni mkweli, anakuwa hafanyi khiana, anakuwa hawi tapeli, anakuwa hawi ni mwenye kusema uongo na kudanganya akajipatia mali kwa udanganyifu. Huyu ndo atakuwa ni ware, maana yake ndo anajiepusha na mambo ya haramu na anajiepusha na mambo ya shubha, maana yake anamchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi zake au katika muamala wake au katika kuuza kwake na kununua kwake. Huyu ndo ware wenyewe. Naam.
نعم. وهذا عبيد الله بن عمر، وهو أحد الفقهاء السبعة في مدينة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم على ساكنها أفضل الصلاة وأتم السلام، يأتيه رجل فيقول: قدم لي موعظة أو عظني يا إمام. فقال عبيد الله بن عمر بعدما أخذ حصاة صغيرة من الأرض وقال: يا هذا، لزنة هذه من الورع في حقوق الخلق، يعني في حقوق العباد، في حقوق الناس، أحب إلى الله تعالى من نافلة أهل الأرض جميعا صلاة وصياما.
Naam. Alikuja huyu Ubaidillah ambaye ni katika mafukaha saba ambao walikuwa wakiishi katika ule mji mtukufu wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
عليه الصلاة والسلام.
Alikuja mtu na kumuuliza kuhusiana na hii ware, akamchukulia kitu kama hasa, maana kama ni kijiwe hivi, kijiwe au kikoroa, yani kichembe kidogo tu alikichukua ardhini, akamwambia kwamba inama akhadha al-asa ile hasa, aiyo.
حصاة من الأرض، فقال: لزنة هذه من الورع في حقوق الخلق أحب إلى الله من نافلة أهل الأرض جميعا صلاة وصياما.
Tamam. Yani kuchunga haki za watu, kuchunga haki za watu, hata haki zile ziwe ndogo kama hichi kijiwe ambacho amekichukua, basi jambo hili linapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko sala za sunna za watu wa ardhi zote kabisa. Ukichukua swala za sunna za watu wa ardhini zote zile, halafu ukalinganisha na mtu kuchunga haki za watu, hata kama itakuwa ni kitu kidogo tu, basi kuchunga haki za watu hata kama ni kidogo ni bora zaidi kuliko kitu gani? Kuliko hata kuswali sala za sunna. Naam.
وهذا حذيفة ابن قتادة المرعشي صاحب الإمام الثوري عليهما رضوان الله تعالى، كان يقدم دائما النصائح للتجار.
Naam. Naam.
ففي يوم من الأيام وجد التجار يغلقون نوافذ البيع ويهرولون إلى المسجد للصلاة في الصف الأول، فقال لهم: يا معشر التجار، كلوا الحلال، كلوا الحلال أولا، ولا يضرك بعد ذلك إن صليت في الصف الأخير.
Naam. Huyu mwanachuoni aliwakuta hawa wafanyabiashara wanafunga maduka yao haraka haraka, wanawahi msikitini katika safu za mbele. Akawapa mawaidha, akawaambia, enyi wafanyabiashara, enyi wafanyabiashara, kuleni chakula cha halali, kuleni cha halali. Ikiwa nyinyi mtachunga cha halali, basi hakuna tena ambacho kitakudhuruni, hata kana kwamba mtakuwa mnasali katika safu za, hata kama kwamba mtakuwa mnasali katika safu za nyuma. Lakini cha msingi kwanza mchunge cha halali katika hizo biashara zenu ambazo mnazifanya. Ni mfano huu ambao unaonyesha namna gani mtu anatakiwa awe na pupa, awe na mstari wa mbele kabisa katika kuchunga haki za watu, hususan katika biashara ambazo anazifanya, asije akafanya ujanja ujanja, wala asije akafanya khiana katika biashara, wala asije akafanya kitu ambacho hakikubaliki katika sheria, kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi, madhara yake ni makubwa zaidi. Ndio akawaambia kwamba mtakapopata kile, mtakapokula kile cha halali, basi hata kama kwamba mtasali safu za nyuma, hamtodhurika kwenye hilo.
Lakini ikiwa huku mnafanya cha haramu, mnafanya khiana kwenye biashara, mnafanyia watu utapeli kwa sababu hawajui, au mnafanya mnayoyafanya ambayo nafsi zenu zinajua zaidi, halafu mkaa huku msikitini ndo safu za mbele, basi mjue hapo mpo katika janga na mpo katika balaa lilokuwa kubwa kabisa kabisa. Muamala baina ya watu hususan katika biashara ni jambo muhimu, kwa sababu ndio linafungamana na mtu na chakula chake, na chakula chake ikiwa cha haramu, basi hata hizo ibada anazozifanya maanake zinakuwa hazina nafasi, kwa sababu tumeona katika zile hadithi za Mtume salama ya kwamba yule mtu ambaye anaomba dua ni ana mavumbi au kama ilivyokuja, lakini mwisho wa siku anaomba dua lakini chakula chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, amekulia kwa haramu, atakubaliwa vipi dua hiyo? Kama katika hadithi hile. Kwa hivyo hapa Sheikh katutolea mfano huu, anawapa mawaidha hawa watu kwamba wanatakiwa wajitahidi sana kula cha halali na wajiepushe na haramu. Naam, tafadhali Sheikh.
نعم. وكما بين النبي صلى الله عليه وسلم منزلة التاجر الأمين الصدوق في معاملته مع الناس، بين النبي صلى الله عليه وسلم وحذر من عاقبة الكذب والخيانة في المعاملة.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha na ametudhihirishia fadhila na ubora wa yule mfanyabiashara ambaye ni mkweli, lakini vile vile kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha juu ya kuwa waongo katika biashara au kuwa na muamala mbaya katika zile biashara ambazo tunazifanya.
نعم.
Naam. Nuwasile. Tamam, la la tamam
نواصل. والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بين عاقبة التاجر الكاذب الذي يكذب في معاملته مع الناس ولا يعامل الناس بالصدق ولا يتقي الله سبحانه وتعالى، كما في الحديث أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم خرج ذات يوم فوجد الناس يتبايعون، فنادى وقال: يا معشر التجار، فاستجابوا لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم لهم: يا معشر التجار، إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى الله وبر وصدق.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kutuonyesha namna gani mfanya biashara, namna gani ule ubaya wa yule ambaye atakuwa anafanya khiana au hana tabia nzuri au anafanya uongo katika biashara zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha hili katika hadithi ambayo Sheikh ameitanguliza hapa kwamba aliwaambia sokoni kwamba enyi wafanya biashara, ya mashara atujar,
يا معشر التجار، إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى الله وبر وصدق.
hakika wafanya biashara watafufuliwa siku ya Kiyama isipokuwa yule ambaye amesema ukweli. Watafufuliwa kwamba ni waovu, yubathuna fujara, watafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni waovu isipokuwa yule ambaye amesema ukweli na yule ambaye amefanya wema. Kwa hivyo hapa ni himizo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa wafanya biashara kwamba wanatakiwa wawe wa kweli. Naam.
نعم. كذلك حذر النبي صلى الله عليه وسلم التجار من الأيمان الكاذبة ومن كثرة الحلف.
Sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha wafanyabiashara kutokana na viapo vya uongo au mtu kuapa sana. Jambo dogo tu anaapa basi, wallahi hii nimenunua kwa kiasi fulani, nimeuza kwa kiasi fulani, na nimenunua kwa kiasi fulani, wallahi nauza kwa hasara, wallahi kizuri, wallahi. Yani hii haipendezi wala haitakiwi. Mtu anatakiwa ajiepushe na kuapa kwa sana na kuapa kwa wingi, hata kama kwamba ikiwa ni kweli kile anachokiapia, yani hatakiwi awe anakithirisha kuapa katika biashara zake. Maana jina la Allah lina thamani zaidi ya kile bidhaa ambayo anatumia jina la Allah kwa kuuza bidhaa ile. Maana asifanye kitu kama hicho. Lakini vile vile asiape kwa kiapo cha uongo. Asiape kiapo cha uongo. Yote haya ni katika mambo ambayo mfanya biashara hatakiwi ashikamane nayo kwa sababu ni mambo mabaya. Maana yake asiwe anakithirisha kuapa sana, lakini vile vile asiwe mwenye kuapa kiapo cha uongo. Naam.
فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
فقال أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه لرسول الله صلى الله عليه وسلم: خابوا وخسروا يا رسول الله، من هم؟
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسبل والمنان والذي ينفق سلعته أو يروج لسلعته بالحلف الكاذب. والمسبل هو الذي يجر إزاره، يعني ثيابه، خيلاء، متكبر، يتكبر بثيابه على الناس. والمنان الذي يمن على غيره بفعل الخير. والثالث الذي يكثر الحلف حتى يروج لبضاعته بالأيمان الكاذبة.
Tamam. Katika kuonyesha namna gani mfanya biashara hatakiwi kuwa katika hizi tabia mbaya, ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba watu aina tatu hawa watakuwa wapo katika hali mbaya kabisa, maana yake watakuwa wamepata hasara, watakuwa wapo katika manzila iliyokuwa mbaya kabisa. Rasulullah sallam akawataja kwamba wa kwanza ni huyu mwenye kuburura nguo zake kwa khuyala, maana kwa kufanya kibri, anafanya vile kwa kujifaharisha. Basi huyu ati katika ambao wapo katika hali mbaya, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumwangalia kwa rehema siku ya Kiyama. Mwingine ni huyu mwenye almannan, yani yule ambaye anafanya tabia ya yani mtu amempa kitu lakini kile kitu alichompa baadaye anamsimbulia. Huyu pia naye atakuwa siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomwangalia. Lakini na mwingine ni huyu mfanya biashara ambaye yeye anaitangaza biashara yake, au tusiseme kutangaza, labda tuseme anaipigia debe bidhaa yake, lakini kwa viapo vya uongo. Yurawiju bidhatahu
بالإيمان أو بالحلف الكاذب.
aywa, anaipigia debe bidhaa yake au ile biashara yake kwa viapo au kwa viapo vya uongo. Kwa hivyo hawa siku ya Kiyama watu aina tatu hawa, wenye kusimbulia watu kwa vile vitu ambavyo wamevifanya au kwa zile kheri ambazo wamewafanyia watu, na yule ambaye anaburuta maguo yake kwa kiburi au kwa kujionyesha, basi na huyu ambaye anapiga debe biashara yake lakini kwa kupitia viapo au kwa kupitia viapo vya uongo, basi hawa siku ya Kiyama watakuwa si wenye kusemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hatawaangalia kwa huruma na kwa rehema. Tumwombe Allah atuhifadhi. Naam, Sheikh.
وحذر النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأيمان، فقال صلى الله عليه وسلم: إياكم وكثرة الحلف فإنه ينفق ثم يمحق.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama amelitahadharisha hili katika hadithi yake aliposema kwamba jiepusheni na viapo, jiepusheni na viapo, kwa sababu inapelekea mtu kupata lakini mwisho inafuta, maanake baraka za kile kitu inaondoka, maanake anakuwa hakuna anachokipata kwa vile viapo vyake ambavyo yeye amevikithirisha kwa hizi katika bidhaa zake kuuza na kununua.
هذه هي منزلة التاجر الصدوق الأمين في معاملته مع الناس، وهذه هي عاقبة التاجر الكاذب الذي يسيء المعاملة مع الناس.
Naam, hizi ndio nafasi na cheo cha huyu mfanyabiashara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ndio adhabu zake ambazo atazipata kwa kule kutokuwa na muamala mzuri au kuwa muongo pamoja na wale watu ambao wanafanya biashara nao. Jazakumullahu khair. Shekhe wetu hapa baada ya kujibu swala ambalo tulimtangulizia la kumtaka atuambie daraja na nafasi ya huyu mfanyabiashara mkweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumeona ametufahamisha namna gani ana nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu mfanyabiashara mkweli, na mahimizo ambayo yanapatikana kuwa mtu mkweli katika biashara zake ambazo anazifanya, manake awe hafanyi khiana, asidanganye mtu katika kufanya biashara kwake, manake anatakiwa awe mkweli, kwa sababu ukweli aliouamrisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na anayeruzuku ni Allah. Mtu asije akadhani kutekeleza amri ya Allah ya kusema ukweli ndio atanyimwa riziki zake, manake wateja watakaa pembeni, watu watakuwa hanunui, asije akadhania kitu kama hicho. Maanake Allah madamu ndo aloamrisha kusema ukweli, mtu ashikamane na ukweli, riziki anayotoa ni Allah, basi na hata wateja Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaleta kutokana na ukweli wake mtu. Mtu asije akadhani kwamba kwa muongo ndo wateja watakithiri katika duka lake. Anatakiwa achunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamruzuku na atamtilia baraka katika ile riziki yake ambayo anaipata. Baada ya shekhe kutufahamisha hilo, basi moja kwa moja tutangulize swala jingine kwa ajili ya kuvuna na kupata faida nyingi nyingi kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Ibrahim Sami Hawash hafidhahullahu ta'ala.
Watazamaji wetu watukufu, swala ambalo nitalitanguliza mbele ya shekhe wetu hapa, nitamtaka atufahamishe adabu ambazo Muislamu anatakiwa ajilazimishe nazo pale anapokwenda sokoni. Yaani pale ambapo unakwenda sokoni kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa, unapokwenda sokoni kwa ajili ya kwenda kutaka kitu, kufata mahitaji yako mwenyewe sokoni. Je, adabu zipi ambazo wewe unapaswa kushikamana nazo, unatakiwa uwe nazo ili kwenda kwako sokoni kuwe unakwenda kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka wewe uende? Hili ndio swala ambalo nitalitanguliza kwa shekhe wetu hafidhahullahu ta'ala. شيخنا الكريم، نريد الآن أن تبين لنا الآداب التي يجب على المسلم أن يلتزم بها إذا دخل السوق. تفضل معنا.
نعم.
تمام.
أولا التجارة سلاح ذو حدين، لكنها من الأعمال التي أباحها الله سبحانه وتعالى لعباده لما فيها من المصالح العامة والخاصة.
Naam. Kama vile au kwanza kwa ujumla hii biashara ni silaha, tena silaha yenye makali sehemu mbili. Maana yake huku kuna makali na huku kuna makali. Kwa hivyo inategemea mtu atakavyoitumia silaha hii. Kwa hivyo vile vile kuna maslaha yenyewe ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kuna maslaha ya watu wengi kiujumla.
نعم.
Naam.
وحتى تحقق هذه المعاملة المصلحة لكلا الطرفين، للبائع وللمشتري، يجب على البائع وعلى المشتري أن يلتزم ببعض الآداب إذا نزل السوق.
Kwa vile tumeona kwamba kuna maslahi katika kuuza na kununua, ili muuzaji na mnunuaji afaidike na maslaha ambayo yamo katika hii bei, basi kuna adabu ambazo anapaswa kujipamba nazo huyu muuzaji na huyu mnunuaji ili apate faida na anufaike na ile bei au na ile biashara ambayo anaifanya.
نعم. أولا من هذه الآداب إلقاء السلام. المسلم إذا نزل السوق يلقي السلام على من يعرف ومن لا يعرف.
Naam, la mwanzo katika adabu hizi ambazo mtu anatakiwa ajipambe nazo pale anapoelekea sokoni, jambo la kwanza ni kutoa salamu. Atoe salamu akienda sokoni kwa anayemjua na asiyemjua. Akimkuta mtu anatakiwa amsalimie. Hii ni adabu ya kwanza.
نعم.
Naam.
لماذا إلقاء السلام؟ لأن إلقاء السلام يؤلف القلوب ويزيد المحبة وينزع من القلوب الشر ويبعث في النفس الراحة والسكينة والطمأنينة.
Naam. Kwa nini atoe salamu? Naam. Atoe salamu kwa sababu salamu inaunganisha baina ya aliyesalimia na aliyosalimiwa, lakini vile vile inaleta utulivu katika nafsi, lakini vile vile inawafanya mfungamano wa yule anayesalimia na anayesalimiwa uwe kitu kimoja, na uwe mzuri zaidi. Na
نعم. كما في حديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم.
sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuelezea na ametuambia katika hadithi hii ya kwamba hamtoamini, hamtoingia peponi mpaka muamini, hamtoingia peponi mpaka muamini. Na je, nikujulisheni juu ya jambo, na hamtoamini mpaka mpendane. Je, nikujulisheni juu ya jambo, mkitifanya jambo hilo mtapendana? Mtume salama akasema, basi enezeni salamu baina yenu. Mtakapoeneza salamu baina yenu basi mtapendana, na mkipendana mtaingia peponi. Naam.
أيضا من الآداب التي يجب على المسلم أن يلتزم بها إذا نزل أو إذا دخل السوق أن يكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى، كما في حديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من نزل السوق أو من دخل السوق فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، إلا كتب الله له ألف ألف حسنة ومحى عنه ألف ألف خطيئة ورفع له ألف ألف درجة وبنى له بيت في الجنة.
Naam, jambo la pili ambalo anapaswa mtu kujipamba nalo Na adabu ya pili awe nayo pale anapoelekea katika soko, anatakiwa akithirishe dhikri. Anatakiwa alete dhikri na ilete ile dhikri ambayo Sheikh ameitaja hapa. Ay dhikri hadha dhikri alladhi dukhul fi suq.
الذي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير.
Aywa. Naam. Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
هذا هو الذكر الذي يردده المسلم إذا نزل السوق.
Naam. Naam. Kwa hivyo dhikri hii ambayo Sheikh ameitaja ndio dhikri ambayo mtu anatakiwa aikithirishe au ailete au anaileta pale ambapo anaingia sokoni. Atakapoileta dhikri hii basi atakuwa ameleta hii adabu ya pili ambayo anapaswa kushikamana nayo wakati anapoingia sokoni. Naam.
المسلم إذا نزل السوق فذكر الله سبحانه وتعالى وألقى السلام على الناس فتآلفت القلوب، في هذا الوقت يمتنع عن إيذاء الناس وعن إيذاء المارة بأي طريقة كانت.
Naam, Muislamu atakapoingia sokoni akawa ashatoa salamu halafu ashaleta dhikri, basi atajizuia kumdhuru yule anayepita njiani yoyote atakayekuwa, maana yake hapaswi kumdhuru. Kwa hivyo salamu, dhikri, basi kitakachozalika hapo hatokumletea madhara mwingine yoyote ambaye anapita katika njia ambayo yeye anakwenda. Maana yake hapo tunaambiwa hizi ni katika natija au fadhila ambazo atazipata au kitakachozalika baada ya kushikamana na hizi adabu mbili ambazo zimetajwa. Au naweza tukasema kwamba nayo hii pia inaingia katika adabu. Maana yake mtu akienda sokoni hatakiwi awaudhi wapita njia wenzake, kwa sababu wote wapo sokoni kwa ajili ya kunufaika na kilichopo sokoni. Kwa hiyo haina haja tena watu wa wenyewe kwa wenyewe wakawa wanaudhiana kule njiani, wanataka wote waingie katika hali ya utulivu. Naam.
نعم، كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مر أحدكم من مسجدنا أو من سوقنا أو في سوقنا ومعه نبل فليمسك على نصالها، أو قال فليقبض بكفه أن يصيب أحدا منها شيئا.
Sallallahu alaihi wasallam.
والنبل هذه الآلة التي كانوا يستخدمونها في حال الحرب، لكن لا توجد نبال الآن. نقيس على هذه النبال أي شيء يؤذي الناس كالمتاع أو غيره يؤذي الناس، المسلم يمتنع عن ذلك. كذلك أيضا إعاقة الحركة داخل السوق، المسلم يمتنع عن التزاحم أو إعاقة الحركة داخل السوق.
Kwa hivyo hili jambo zima la kumuudhi yule mpita njia, maana yake kama Mtume sallallahu alaihi wa sallama alivyotuambia katika hadithi yake, yule ambaye ataingia katika soko basi akiwa ana labda mshale wake mwenyewe, kile kifaa ambacho wenyewe walikuwa wakitumia katika vita zama hizo, basi anatakiwa akamate katika ile sehemu ya ncha, aikamate ili asije akamchoma mtu, ili asije akamuudhi mtu mpita njia na msongamano katika soko, ili asije mmoja akadhurika kutokana na ule mshale wake au upinde wake mwenyewe ambao anao. Kwa hivyo kinachopaswa hapa, mtu anapokuwa katika soko, basi katika ule msongamano ajitahidi kwa chochote kile ambacho anacho. Maanake zama hizi hatuna tena vifaa kama hivi ambavyo walikuwa wakitumia wao katika zama zao, lakini sasa hivi tutakisia chochote kile. Mfano mtu hata atakuwa amebeba mzigo, mtu amebeba polo, au mtu amebeba kitu, basi ajitahidi katika kile alichokibeba isiwe sababu tena kuwakera wenzake wengine, akawa tena mara kawapiga gunia la kichwa, mara kawapiga polo la hivi, mara kadha wa kadha. Haitakiwi kama hicho. Inatakiwa kila mtu katika mzigo alionao aende kwa kadri ya haja, kwa kadri ya hali, asimuudhi na asimkere mwingine. Naam.
أيضا من الآداب التي يجب على المسلم أن يلتزم بها غض البصر. المسلم إذا نزل السوق يغض بصره عن الحرمات.
Naam. Na mengine la nne ambalo Muislamu anatakiwa ajipambe nalo pale anapoingia katika soko, anatakiwa ainamishe chini jicho lake. Muislamu siku zote anatakiwa awe ni mwenye kuinamisha chini jicho lake. Kwa hiyo hii ni adabu ya nne. Naam.
قال الله سبحانه وتعالى مخاطبا عباده المؤمنين: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. وقال: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. وفي الحديث: إن الله تعالى كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة. فالعين تزني وزناها النظر، واللسان يزني وزناه النطق، واليد تزني وزناها البطش، والرجل تزني وزناها الخطى، والقلب يهوى ويتمنى، والفرج يصدق ذلك ويكذبه.
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutuelezea hili jambo la kuinamisha chini macho, ametuambia katika Qur'ani kwamba waambie waumini wainamishe chini, kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wa kiume wainamishe chini macho yao, na vile vile wahifadhi tupu zao, vile vile wahifadhi tupu zao. Lakini vile vile na jambo hilo itakuwa ni utakasifu kwao, kufanya hivyo ni utakasifu kwao. Lakini vile vile waambie waumini wa kike na hayo hayo wayafanye kama walivyowafanya wanaume, kwamba na wao wainamishe chini macho yao, na wao wahifadhi tupu zao, na wao wakifanya hivyo itakuwa ni bora kwao. Hii ni aya ya Qur'an. Lakini vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba kila kiungo cha mwanadamu kina nafasi yake, kina kitu chake, kina nafasi yake katika zinaa. Itapata ile zinaa kwa kadri ya hali, kwa kadri ya hali, maana yake jambo lisilobudi. Na akatufahamisha na akatuambia jicho lina nafasi katika zinaa, na zina yake jicho ni kuangalia. Mdomo una zinaa na zina yake ni kuzungumza. Tena baadaye utupu utayasadikisha hayo au utayakadhibisha. Naam.
نعم. ومن الآداب كذلك عدم إخفاء عيب السلعة. البائع إذا كانت هناك، يعني إذا كان في السلعة عيب فلا يخفي هذا العيب عن المشتري، يظهر ما في السلعة من عيب، فإذا أراد المشتري أن يشتري فبها ونعمت، وإذا أراد أن يترك السلعة فبها ونعمت.
Naam, katika adabu nyingine ambazo anapaswa huyu mwenye kuingia sokoni ajipambe nazo, huyu mfanyabiashara anatakiwa asifiche aibu ya ile bidhaa ambayo yeye anaiuza, aidhihirishe na aiweke wazi, amwambie mnunuaji hasa kwamba hii bidhaa ninayotaka kukuuzia ina aibu, aibu yenyewe kitu fulani. Akipenda mnunuaji atanunua na aibu yake, na mnunuaji akiwa hajaipenda basi ataacha kununua. Kuficha aibu katika bidhaa, kumficha aibu ule mnunuaji, basi maana yake utakuwa umemfanyia khiana mnunuaji. Kwa hivyo utakuwa ushaingia katika jambo baya kabisa. Naam.
نعم. والدليل على ذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, na ushahidi wa hayo ni ile kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba wauzaji wawili wapo katika khiari, wapo katika khiari, wakitaka wenyewe wataipitisha, wakitaka mmoja atafuta, na hawatoacha kuwa katika kuuza kwao, na wakisema ukweli, wako wa kweli katika kule kuuza kwao, basi watatiliwa baraka katika ile akdi yao ambayo wamefunga. Lakini ikiwa mmoja wao atafanya khiana, atasema uongo, ataficha kama hivyo tulivyoona kwamba ataficha aibu ya ile bidhaa, basi baraka ya ile bei itafanywa nini? Itafutwa. Na ndio hapa katika sheria, ikiwa mtu ameshanunua kitu, akienda kwake akiona kwamba kitu hichi kina aibu na aibu hii ilikuwepo tokea kwa muuzaji, maana yake ana khiari, anarejesha. Na wewe mfanya biashara, ukirejeshewa kitu ambacho kina aibu na aibu hii ilikuwa tokea kwako, basi na hukumuonyesha yule, maana yake hakuijua, hakununua, hali ya kuwa ameridhia ile aibu, basi akikurejeshea lazima ukubali kisheria. Usije ukasema kiuzwacho hakirejeshwi. Sheria ya Kiislamu inatakiwa lazima uikubali, kwa sababu ile aibu ipo tokea kwako. Kwa hiyo yule muuzaji, mnunuaji hakuiona tu, alipokwenda kuiona akikuletea aibu ile, basi unatakiwa kile kitu ukichukue na umpe pesa zake. Hii ndio sheria yetu ya Kiislamu ambayo tunapaswa kuifanyia kazi katika miamala yetu mbalimbali ambayo tunaifanya. Tafadhali Sheikh.
نعم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يسير يوما في السوق فوجد تاجرا يبيع الطعام، فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده في الطعام فوجد فيه بللا، فقال له: ما هذا يا صاحب الطعام؟ فقال: أصابته السماء يا رسول الله، يعني السماء قد أمطرت ووقع هذا الماء على هذا الطعام فأصابته بالماء.
فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أفلا عرضته على الناس يكشفوا، أفلا كشفت هذا الغطاء عن الطعام حتى يراه الناس، فإذا أراد الإنسان أن يشتري فليشتري، وإذا أراد الإنسان أن يترك فليترك.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ziara zake alivyokuwa akizifanya sokoni kuangalia namna gani watu wanapanga, wanachunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uuzaji wake na katika kufikisha dawa na kufikisha ule ujumbe aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufikisha kwa waja wake. Basi Mtume salama alifika sokoni, katika pita pita zake akatia mkono katika kapu fulani hivi, zile nafaka akakuta zipo mbichi mbichi, maana zina maji maji. Akamuuliza yule muuzaji, ni kitu gani hichi? Nini? Mbona huku juu tukiangalia ziko salama ni nzuri tu, lakini mbona huku chini kuna umaji umaji, kitu gani hichi? Yule mfanyabiashara akamwambia Mtume kwamba hizi zimepigwa na mvua, zimepigwa na mvua hizi, kwa hivyo ndio maana zipo hivyo. Mtume akamwambia, sasa ya nini tena hizi usiziweke juu ili mnunuaji aone? Akinunua atanunua kwa khiari yake, si mbichi, lakini sio unamwekea juu halafu baadaye unamwekea chini, juu unaika kavu, halafu ananunua unampimia, kumbe ni mbichi. Hatimaye utakuwa ushamtoa katika malengo yake ambayo kwa malengo hayo amenunua kile kitu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mtu kwamba atakayetufanyia hadaa basi si katika sisi, manake hayupo katika miongozo yetu. Hakadha. Naam.
نعم، هذه الآداب يجب على المسلم أن يلتزم بها في أي مكان يشتري فيه أو يبيع. فالسوق هو المكان الذي تلتقي فيه قرارات البائعين بالمشترين.
Naam. Hizi adabu ambazo zimetajwa hapa ni adabu ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo na kufungamana nazo katika kununua na kuuza kwake, kununua na kuuza kwake popote pale, sawa sawa ikiwa sokoni au nje ya soko. Lakini sokoni ndiyo sehemu ambayo wanakutana watu kwa ajili ya kuuza na kununua. Kwa hivyo ndio maana zimewekwa hizi, kwa sababu ndio sehemu ambayo inapita mfungamano na zile akdi mbalimbali zilizokuwa nyingi kwa ajili ya kuuza na kununua. Lakini ikiwa mtu hatauza hata nje ya soko, basi hizi adabu pia anatakiwa ashikamane nazo, asije akamuuzia kitu mtu kumbe kina aibu, akamficha akamtia mwenzake katika hasara. Mtu anachanga labda kihakiba chake miaka mingapi anachanga, leo anakwenda kununua kitu, kumbe kile kitu kina aibu kibovu, hakishi gereji kila siku. Na yule muuzaji alikuwa anafahamu na alikuwa anajua, lakini kamfanyia khiana mwenzake, kamfanyia khiana. Hili ni jambo baya ambalo mtu hatakiwi kushikamana nalo. Hakuna kufanya na khiana.
نعم، هذه الآداب إذا طبقت تحققت المصلحة للجميع، وحلت البركة في هذا الشيء الذي يبتاعه البائع والمشتري.
Naam, hizi adab ambazo Sheikh amezitaja amepaswa Muislamu kushikamana nazo, na muuzaji na mnunuaji watakaposhikamana na hizi, basi baraka ya bei yao itafana, yani itakuwa nyingi, itashuka, itakuwemo katika kuuza kwao, katika bei yao itakuwemo baraka ndani yake, na kwa muuzaji wote, muuzaji na mnunuaji naye pia atafaidika.
نعم.
Naam. Watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki, swala ambalo Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Sami Hawash ametanguliza, ametujibu ni ile swala ambalo lilikuwa likihusiana na ni zipi adabu ambazo ni lazima kwa Muislamu kushikamana na adabu hizo pale ambapo atakuwa yupo katika soko. Sheikh ametutajia mengi katika haya, lakini kiujumla tu kwamba amemtaka mtu akienda sokoni ashikamane. Jambo la kwanza anatakiwa atoe salamu, akiingia sokoni anatakiwa atoe salamu. Jingine anatakiwa alete dhikri, lakini vile vile jingine asiwaudhi wapita njia, asiwaudhi wapita njia. Na jingine anatakiwa ahifadhi jicho lake, sio jicho lake likawa pekupeku anaangalia chochote tu anachokiona. Hapana, ainamishe macho chini, ndo Uislamu ulivyotutaka. Lakini vile vile jingine katika adabu ambazo mtu anapaswa awe nazo ni kuto kuficha aibu ya bidhaa, kuto kuficha aibu ya bidhaa. Umuuzie mtu kitu hali ya kuwa yule mtu karidhika. Isiyo kibovu kinawekwa chini, Kizuri kinawekwa juu, mtu anahadaika na cha juu, kumbe vya chini vyote vibovu. Anaenda kwake kufungua, anakata, kumbe hakuna chochote, kizima kile kimoja tu cha juu. Kwa hivyo Waislamu watukufu, hizi ni adabu ambazo tunapaswa kuzishika na kufungamana nazo ili tupate kheri na baraka katika maisha yetu na katika miamala yetu mbalimbali ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Watazamaji wetu watukufu, tutangulize kwa vile muda wetu umekwenda sana, basi tumalize na swala moja kumuuliza shekhe wetu hapa ili faida izidi kuenea. Naam, swala ambalo tutalitanguliza kwa shekhe ni kwamba tutataka atumtajie, tutamtaka atutajie sababu ambazo zitampelekea au zitamfanya huyu mfanya biashara afaulu katika biashara yake. Ni mambo gani, sababu zipi ambazo mfanya biashara akishikamana na sababu hizo itapelekea afaulu yeye katika biashara zake? Hili ndo swala ambalo nitalitanguliza kwa shekhe kwa ajili ya kufaidika kwa pamoja insha Allahu taala. Sheikhana al-Karim, nuridu minkum an tuwadhiha lana al-asbaba allati tu'inu tajira ala injahi fi injahi tijaratihi. Ma hiya al-asbab hadhi?
نعم.
Tamam.
الإنسان إذا أراد أن ينجح في أي أمر أو في أي شيء يقصده في حياته، أولا عليه أن يتقي الله سبحانه وتعالى.
Binadamu akitaka kufaulu katika biashara yake au akitaka kufaulu katika jambo lingine lolote lile, basi jambo la kwanza anatakiwa amche Allah, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala.
قال الله سبحانه وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وقال سبحانه: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. وقال سبحانه في سورة الطلاق: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Naam. Naam, naam. Hizi zote ni aya tatu hizi za sura tatu tofauti tofauti ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha au anatutajia katika aya hizi kwamba mtu atakaposhikamana na ucha Mungu basi kitakachofanyika ni kufanya nini? Ni kupata riziki zake kwa wepesi. Ndio hapo aya mwisho tumeiona, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia njia na namna ya kutoka katika dhiki na shida mbalimbali na matatizo mbalimbali. Allah atampa ufumbuzi na namna ya kutoka, lakini vile vile atamruzuku kwa namna ambayo yeye haitarajii. Hii ni faida ya yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika sura nyingine kwamba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwamba Nabii Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, jamani nyie ombeni msamaha kwa Allah, Allah ni msamehevu, muombeni toba atakusameheni, na mtakapoomba msamaha basi Allah subhana atakushusheni mvua. Maana yake kushushiwa mvua, maana yake mengi yatakayozalika kutokana na mvua yatarudi faida yake kwenu, maanake mimea itaota, mtapata matunda, mtapata mazao, hakadha ndio riziki zenyewe. Ni katika faida hizi za mtu kushikamana na huu ucha Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mtu anataka kufaulu katika biashara yake au katika jambo jingine lolote lile, basi jambo la kwanza anatakiwa amtangulize Allah mbele, maanake amche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchunga mipaka ya sheria ya Kiislamu au mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jambo ambalo analifanya, ndio cha Mungu wenyewe huo. Tafadhali Sheikh.
والمسلم إذا أراد أن ينجح في تجارته أو في عمله عليه أن يقنع بما آتاه الله سبحانه وتعالى إياه.
Na Muislamu akitaka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi anatakiwa akinai kwa kile ambacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempa.
نعم. وألا ينظر إلى غيره من كبار التجار، وألا يستعجل الرزق، فمن استعجل الشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه، وكما يقال: قليل دائم خير من كثير منقطع.
Naam. Vile vile anatakiwa awe na awe na kinaye, akinai. Maanake katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa, basi anatakiwa awe na awe na akikinai. Maanake wala asiangalie wale ambao wapo zaidi yake katika lile ambalo yeye analifanya, mpaka ikapelekea jambo hili akawa anadharau kile ambacho yeye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
نعم. كذلك من الأسباب التي تعين الإنسان على إنجاح تجارته أن يخرج زكاة المال الذي أعطاه الله سبحانه وتعالى إياه، فالزكاة تزيد المال وتنمي المال وتطهر المال. قال سبحانه وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم.
Naam, jambo jingine wapenzi wa watazamaji wetu wa Zanzibar Cable Television, ambalo jambo litakalomfanya mtu kufanikiwa katika hii biashara yake, basi ni kutoa zaka ya ile mali yake. Akiwa atatoa zaka ya mali yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataitia baraka ile mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikuzisha ile mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atailinda ile mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataisafisha ile mali, kama ilivyokuja katika aya za Qur'ani, chukua katika mali zao zaka, sadaka maana yake zaka, chukua zaka basi itawatakasa, lakini vile vile una uwaombe dua. Maana yake hapa inaonyesha kwamba mtu akiwa atatoa zaka katika mali yake, basi anajitilia baraka mwenyewe, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtilia baraka. Kwa hivyo kutoa zaka kwake ni sababu ya kutiliwa baraka. Kwa hivyo mtu mwenyewe atakuwa anajitilia baraka ile mali yake kutokana na ile zaka ambayo yeye atakuwa anaitoa. Kinyume chake, mtu akikataa kutoa zaka, hataki kutoa zaka, anafanya ubakhili kwa mali ambayo Allah kampa, kazaliwa duniani hajamiliki chochote, hata nguo alizovaa alikuwa hana, lakini leo ashamilikishwa mamilioni, lakini kutoa ile zaka pesa kidogo tu kwa hapa maskini, kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya ubakhili, basi hapo mali ile itakuwa haijatakaswa. Kinyume cha mtu ambaye hatoi zaka. Kwa hivyo mali yake itakuwa haijatakaswa, lakini vile vile itakuwa hailindwi, itakuwa haina baraka, itakuwa haina kheri yoyote mali ile. Kwa hivyo Muislamu mtukufu, jambo la mfanya biashara kufanikiwa katika biashara yake, maana yake kufanikiwa kidunia na kiakhera, anatakiwa mali yake aitolee zaka. Ni jambo la msingi na ni muhimu sana hili, kwa sababu ni haki ya Allah hii, ni haki ya waja ambayo Allah ndo amewapa waja wake haki hii. Mtu hatakiwi aizuie, kwa sababu kuzuia kwake huku anajitafutia balaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
بعض الناس يظن أن الزكاة تقلل المال أو تأخذ من المال شيئا فينقص المال بسبب إخراج هذه الزكاة، لكن الحقيقة أن الزكاة تزيد المال وتطهر المال وتنمي المال.
Baadhi ya watu wanadhani kwamba hii ni zaka inapunguza mali. Wanadhani watu kwamba zaka inapunguza mali, au zaka labda inaifanya ile mali iwe kidogo, lakini kinyume chake zaka ni kitu ambacho kinaifanya mali iwe safi, inatahirishwa, inalindwa, inasafishwa. Yote haya yanatokea kwa ile, inabarikiwa, yote yanatokea kwa ile mali. Kwa hivyo mtu hatakiwi aifanye zaka ni sababu ya kupunguka kwa mali yake, kwa sababu kiwango chenyewe ni kidogo na muda wenyewe ni mwaka mzima, mwaka mara moja katika zaka ya mali. Kwa hivyo mtu hakuna nafasi kumpa shetani au ibilisi katika nafsi yake, kumpa nafasi ibilisi nafsini mwake akamzuia asitoe zaka. Majanga yake ni makubwa. Mtu anatakiwa ajiepushe na jambo hilo.
كذلك الأمر بالنسبة للصدقة، الصدقة لا تقلل المال وإنما تزيد المال وتطهر المال، كما في الحديث: ما نقص مال عبد من صدقة.
Naam, vile vile sadaka, utoaji wa sadaka nako pia hakupunguzi mali. Utoaji wa sadaka hauipunguzi mali, kwa sababu utoaji wa sadaka nao unaifanya mali ibarikiwe na iwe nyingi, kama ilivyokuja katika hadithi, haipungui mali kutokana na sadaka, mali haipungui kutokana na sadaka. Naam.
نعم. وكذلك من الأسباب التي تعين الإنسان على إنجاح تجارته أن يقصد وأن ينوي بهذا العمل أن يعف نفسه وأن يعف زوجته وأن يعف أولاده عن المال الحرام، كما في حديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنه الله.
Naam. Vile vile jambo jingine ambalo mtu anatakiwa ajipambe nalo au anatakiwa awe nalo ambalo litapelekea kufanikiwa katika biashara yake, anatakiwa anuie katika hiyo biashara ambayo anaifanya, anuie kujizuia na jambo lilokuwa silo, maanake kuilinda nafsi yake na jambo la kuomba, ailinde nafsi yake kwa jambo kwa mali ya haramu. Maanake anafanya biashara, anatia nia kwamba mimi nafanya biashara ili nipate chumo la halali ambalo chumo hili litakaa nafasi ya kutokuja kupata chumo la haramu. Kwa hiyo atie nia hiyo ya kupata chumo la halali, kujinufaisha yeye nafsi yake, kunufaisha ahli yake nyumbani, kunufaisha watoto wake, kunufaisha familia yake. Atie nia hii kama katika hadithi ilivyokuja, yule ambaye atataka kuzuiliwa na Allah au kuwezeshwa na Allah, au si mwenye kuomba au si mwenye kupata kuchukua chumo la haramu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye pia anamfanya nini? Anamlinda, maanake anamwezesha kuwa mtu huyu si mwenye kuomba. Na
الإنسان إذا نوى هذه النية، وهي عفة النفس وعفة الزوجة وعفة الأولاد عن المال الحرام، يأخذ الأجر والثواب من الله سبحانه وتعالى.
mja ikiwa atanuia hili, kujizuia nafsi yake na kuomba, kuizuia ahli yake, kuzuia watoto wake na familia yake kwa ujumla, basi akiyafanya haya atapata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
كان الرجل قديما إذا أراد أن يخرج لطلب الرزق في أول النهار في أول اليوم، كانت زوجته تقف له على باب البيت فتقول له: الله الله فينا، اتق الله فينا، ولا تطعمنا إلا من حلال.
Naam, zamani ilikuwa mja akitaka kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, basi mke wake anasimama mlangoni na kumwambia, Allah Allah, mti na macho, usije ukamche Allah kuhusiana na sisi, usije ukaenda ukatuchumia cha haramu, usije ukatulisha sie cha haramu huko. Kwa mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
الأسباب كثيرة، لكن هذه هي بعض الأسباب التي تعين الإنسان على إنجاح تجارته وعلى زيادة المال. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا وأن ينفعنا وإياكم بما فيه الخير والرشاد، وأن يرفع قدرنا في الدنيا والآخرة ويزيد أرزاقنا وإياكم.
Amin. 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 Jazakumullah khair.
بارك الله.
Sheikh anatuambia hapa kwamba sababu ni nyingi, lakini hizi ni kwa uchache, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki na atupe mambo yaliyokuwa mazuri. Kiujumla, wapenzi watazamaji wetu watukufu, tuko ukingoni wa kipindi chetu hiki. Hapa katika swala letu la mwisho tulimuomba Sheikh wetu atubainishie na atufafanulie, atuelezee kuhusiana na sababu ambazo zitampelekea mfanya biashara kufanikiwa katika biashara zake. Naam. Akatuambia jambo la kwanza ambalo mfanya biashara anatakiwa ashikamane nalo ili afanikiwe katika biashara zake. La kwanza ni uchamungu. La kwanza uchamungu. Maana yake uchamungu, maana yake kushika yale mafunzo, maana yake kushika maamrisho na kuacha makatazo katika ile biashara yake ambayo anaifanya. Kwa hivyo katika biashara yake, maana yake anatakiwa jambo la kwanza aisome biashara yake katika sheria ya Kiislamu inasemaje biashara. Kwa hivyo katika biashara ambayo atakuwa anaifanya, basi amchunge Allah Subhanahu wa Ta'ala katika biashara yake, maana yake atakuwa anafanya nini? Atakuwa anafanya uchamungu katika hiyo biashara yake anayoifanya. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, awe na kinaya. Na maana yake kukinai, akinai kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku, na huku akimuomba Allah ampe fadhila zake. Maana yake hapa asije akawa na hasadi, asije akawa husudia wenzake, asije akaona yeye ana mtaji wake mdogo akaona wale wenye mtaji mkubwa kana kwamba wamependelewa, yeye ameonewa. Asije akafikiria jambo kama hilo. Ajue Allah anampa kila mja kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa elimu yake. Kwa hivyo yeye anachopaswa kuchukua hizi asbabu za kukuzisha mtaji wake, na huku akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kheri na fadhila zake ambazo zitamnufaisha duniani na zitamnufaisha kesho akhera. Lakini kwa kukosa kwake kukinai, akija akafanyia hasadi wenzake, basi hapa atakuwa ameshaingia katika kosa lililokuwa kubwa na atakuwa hafanikiwi katika biashara yake ambayo anaifanya.
Jambo jingine ambalo Sheikh ametutajia hapa ni zaka. Mtu anatakiwa atoe zaka. Hili ni jambo muhimu kabisa kabisa. Jambo la zaka katika biashara yako ni jambo moja lenye umuhimu wa aina yake. Maana yake hakuna faida, hakuna fadhila kwa mtu kufanya biashara ikiwa katika biashara hiyo inapaswa kutolewa zaka halafu hajatoa zaka. Na zaka si kama kwamba labda ni kiwango kikubwa kabisa. Maana yake mwaka mzima mtu anakaa mtaji wake labda ni milioni 10, basi anatakiwa atoe zaka yake ni 250,000. Sasa kwenye milioni 10, 250,000 ndani ya mwaka mzima, basi sio nyingi kabisa kabisa. Na anaopewa nani? Anapewa maskini, anapewa ni fukara, anapewa labda mtu aliyokatikiwa na njia, na watu kama hao ambao wametajwa, watu aina nane wale waliopewa waliotajwa katika Suratu Tauba. Kwa hivyo hili jambo la zaka, hii ni amri kutoka kwa Allah, mtu asipinge. Na kupinga kwake mtu kutokutoa wakati uwezo anao, ajitahidi, atahadhar, mti na macho. Zaka ni jambo la muhimu ambalo mtu anatakiwa awe nalo, alisomee elimu yake, awatafute mashehe ambao wanafahamu jambo hili, wamfanyie hesabu ili awape wanaostahiki. Kufanya hivi ndo atanufaika. Allah katuumba, katuleta katika ulimwengu, hatumiliki hata nguo tulizozivaa. Kwa hivyo tusije kafanya ubakhili kwa kile ambacho katuruzuku yeye mwenyewe, halafu tunamfanyia ubakhili yeye mwenyewe kwa kuogopa nini? Labda kufilisika, kuogopa umaskini. Shetani huyo ndo anaowahadaa watu, na shetani ndo anawatahadharisha watu kuwahofisha umaskini, ili tu wale watu waache kufanya nini? Waache kutekeleza amri za Allah kupitia ile mali ambayo Allah amewaruzuku. Kwa tahadharini, tumcheni Allah kwenye hili. Kwa hivyo hili jambo muhimu ambalo Sheikh amelitaja, na tutoe kama vile ambavyo inapaswa kutolewa. Mtu asije akatoa labda zaka ya milioni 10 akatia 5,000 kwenye bahasha, tena baadaye akapita sokoni akawa anampa kila mtu 5,000 5,000, aliokuwemo na asiokuwemo, anostahiki na asostahiki, yote yeye akawa anawapa. Natakiwa tufuate utaratibu katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, ili zaka itolewe inavyostahiki na lengo la zaka pia lifikiwe katika kutatua matatizo ya kijamii ambayo tunaishi nayo, na kuwapa mitaji ambao wanastahili kupewa mitaji kwa ajili ya kukuza uchumi wa watu na Waislamu waishi katika mazingira na maisha yaliyokuwa mazuri kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotupangia. Wasikilizaji, watazamaji watukufu, jambo jingine ambalo ametutajia Sheikh hapa kwamba mfanyabiashara anatakiwa ashikamane nalo ili afanikiwe katika biashara yake, jingine ni kunuia kuizuia nafsi yake na kuomba pamoja kuizuia nafsi yake na kula cha haramu. Kwa atie nia katika biashara yake katika namna kama hiyo. Watazamaji watukufu, muda umetuacha mkono na muda umekwenda sana. Tutamuomba Sheikh wetu hapa Sheikh Ibrahimu atupe kalima lake la mwisho na atupe wasia, kisha baadaye tena tumuombe atupe dua kwa ajili ya kufunga kipindi chetu hichi ambacho tunakwenda nacho. Sheikhna al-Karim, nuridu kalima akhira min babi al-wasiya lana wa lilmushahidina al-karim.
نعم، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى خير زاد ليوم الميعاد. كذلك أوصيكم بالصدق في جميع معاملاتكم وفي جميع شؤون حياتكم، وخاصة في البيع والشراء. كذلك أوصي نفسي وإياكم بكثرة الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وذكر الله، فإن ذكر الله تبارك وتعالى هو روح القلوب.
Sallallahu alaihi wasallam.
قال سبحانه: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وأوصيكم بقراءة القرآن، فإن قراءة القرآن تيسر الأمور. اقرأوا القرآن فإنه يتيسر لكم الذي تطلبونه على قدر ما تقرؤون.
Tamam.
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Shukran jazila. Wapenzi watazamaji wetu, Sheikh ametuhusia, ametutaka kwanza tuanze na la mwisho, ametutaka tusome Qur'ani kwa sababu katika usomaji wetu wa Qur'ani Allah atatufungulia mambo yetu mengi na mbalimbali. Kwa hiyo tusomeni Qur'ani kwa wingi. Akatutaka, akatuhusia pia katika swala zima la kuleta dhikri, akatuhusia swala zima pia la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
عليه الصلاة والسلام.
Vile vile akatuhusia kuwa wa kweli katika miamala yetu tunaoifanya, katika biashara zetu, katika mwingiliano wetu, katika mambo yetu yote tunatakiwa tuwe wa kweli. Lakini vile vile akatutaka tuwe wacha Mungu katika mambo yetu mbalimbali ambayo tunayafanya. Haya ni mambo matano ambayo Sheikh Hafidhahullahu Taala ametuhusia katika kipindi chetu hiki. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Wapenzi watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable Television, huu ndio ukingo wa kipindi chetu tulicho nacho.
Na kumalizika kwa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Inshallah taala tutakuja kuonana katika kipindi kitakachofuata. Lakini kabla ya kukuageni watazamaji watukufu, hatuna budi kumshukuru Allah subhana kwa kutuafikisha kuwepo katika sehemu hii na kuzungumza nanyi wapenzi watazamaji wetu. Lakini vile vile tunapeleka shukrani zetu kwa uongozi mzima wa Zanzibar Cable Television kwa kutupa nafasi kuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza pamoja nanyi. Lakini vile vile tunapeleka pongezi zetu kwa uongozi mzima, lakini vile vile kwa mwenzetu ambaye tunaye hapa pamoja anaitwa Abdul Wahid Abdullah. Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe, amwezeshe katika kazi yake hii ya kuzidi kueneza kheri mbalimbali ambazo zinakufikieni nyinyi watazamaji wetu watukufu. Lakini vile vile hatutoacha kupeleka shukrani zetu kwa waandaaji wa vipindi vyetu, wakiwemo ni idara nzima ya Mahadi Al-Junaidi Al-Islami ikiongozwa na Sheikh wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu Maalim Samir Zulfikar Ramadhan. Tunaomba Allah amhifadhi, ampe nguvu ya kuzidi kutulea pamoja na kueneza Uislamu kwa njia tofauti tofauti. Wasikilizaji, watazamaji wetu watukufu, insha Allah taala muombe shekhe atuombee dua, tena itakuwa ndio khitamu yetu. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhna al-Karim, ad-dua.
Allahumma ighfir dhunubana وإسرافنا في أمرنا وثبت على الحق أقدامنا واهدنا سبل السلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن هذا البلد خاصة وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. وإن أردت بالناس فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم أصلح لنا أمورنا وأصلح أحوالنا وأصلح شؤوننا حياتنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اختم لنا يا ربنا بخير، واجعل عواقب أمورنا إلى خير، وتوفنا وأنت راض عنا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Jazakallahu khair.
جزاكم الله خيرا.
Akramakumullah.
جزاك الله خير.
Amin.